Kuna jina hapa alikuwa anaongea. Mimi nilisikia hilo jina Friday mpaka nikasema we, kumbe ni ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka mambo mengine nilikuwa nafikiria ni kama anaongea uongo. Bwana Yesu asifiwe. Aliponiambia nilijua kumbe kuna Mungu juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Tuamini na tuombe tunapoenda kusoma neno la Mungu. Baba, ni katika jina la Yesu Kristo naliinua jina lako na kutukuza, kwa maana wewe ni Mungu mwenye uwezo tena mwenye mamlaka. Yesu, pokea sifa na utukufu. Napoenda kusoma neno lako, naomba unipe hekima na maarifa kutoka kwako. Yesu, nasema pokea sifa na utukufu, kwa maana ni wewe tu unastahili. Na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen. Naomba mmoja akanisomee kitabu ya Mark 5:25.
Marko 5:25. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharamiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya.
Endelea.
Mstari wa 27. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akalinguza vazi lake. Maana alisema, nikianguza mavazi yake tu nitapona. Mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule.
Amen. Amen. Achia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Palikuwa na mwanamke mmoja aliyekuwa anatokwa na damu kwa miaka 12. Bwana Yesu asifiwe. Hakika ukiwa unamwamini Mungu, kuna jambo Mungu atatenda katika maisha yako. Huyu mwanamke alipoguza pasi la Yesu, ile damu ilikauka kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kuwa kuna shida unapitia katika maisha yako. Amini. Leo ukiwa umekanyaga mahali hapa, mambo yanaenda kubadilika kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine walikuwa wanakujua na magonjwa mengi katika mwili wako, lakini amini Mungu, ukiwa umekanyaga katika haya madhabahu, utaenda kupokea uponyaji kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ijalishi madaktari wamesema nini, kuna Yesu juu mbinguni anayejibu maombi ya kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa amejibu kwetu, pia kwako atajibu. Bwana Yesu asifiwe. Katika nyumba ya Bwana kuna wengi huwa wamekuja, wameombewa kwa muda mrefu, hawajaona mabadiliko. Mpaka mwingine anasema, ingekuwa ni uwezo ningeguza ili vazi la mchungaji niweze kupokea uponyaji, jinsi yule mwanamke alimguza Yesu vazi lake akapokea uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi umetamani uliguze vazi, lakini hata nikwambie, ukikanyaga katika haya madhabahu na ukiwa unaamini, kuna jambo Mungu atatenda katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kuwa umetafuta mtoto kwa muda mrefu, lakini ikiwa unaamini Yesu, hata ukiwa umekalia hiyo kiti, utapokea uponyaji kwa imani, kwa sababu hakuna jambo linamshinda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haikuwa rahisi kufika mahali hapa, na ukiangalia kwetu kulikuwa na shida, changamoto, hakukuwa na mtumishi. Niling'ang'ana kwa muda mrefu, nikapita kwa kila wachungaji natafuta usaidishi. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka ikafika nikaenda kanisa moja, sitaki kuitaja. Nikaenda kwa mchungaji mmoja, nikatafuta hizi viti za mbele. Bwana Yesu asifiwe. Ili akipita ndio niweze kuguza lile vazi lake, ndio nipokee uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa amevaa mavazi ya white. Sitaki mtaje ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Nilitamani hata aniongeleshe, ilishindikana. Kuangalia hapo, ndoa yangu ilikuwa ni shida, magonjwa ilikuwa ni kwangu. Bwana Yesu asifiwe.
Nikasema, aki Mungu, si huyu mchungaji tu asongee hapa karibu, nimuguze tu, nione at least kama maisha yangu yatabadilika, ama kipawa ambacho niko nacho ndani yangu nione at least kama kitachipuka ili niweze kumtumikia Mungu. Ilishindikana. Bwana Yesu asifiwe. Nikaenda tena kutaimu nione kama atanipea ile mic aniongeleshe, ilishindikana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sikia, nilipokalia ile kiti na nikaamini, nilipotoka mahali pale, kuna mambo yalianza kubadilika pole pole. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe ukiwa unaamini, kuna mambo yataenda kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji akose kukuongelesha. Bwana Yesu asifiwe. Akose kukutolea unabii. Sikia, ukiwa umekanyaga mahali hapa, kuwa na imani ya kutosha, kuna mambo yataenda kubadilika. Mimi unajua nilikuwanga mjeuri sana. Nikienda kanisani, nikiona huyu mchungaji kuna power ako nayo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua nilikuwa mjeuri. Nilikuwa nataka kujaribu imani ya huyu mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna shida nimepitia, imekataa kuniachilia. Yaani nataka at least wakati ameita watu kuja niwaombee uponyaji. Nilikuwa nasimama, nimepanga laini. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji anapita hapo, anainua mkono juu. Nimemsimama hapo na ninampima sawa sawa. Niona akiniombea ni power, ni roho wa Mungu ako ndani yake ama ananisukuma. Bwana Yesu asifiwe. Sikia. Unajua mimi wakati mchungaji aliomba, nilijiangusha ndio nichukuliwe kwa madhabahu, at least ile shida iondoke. Haikuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Aliniekelea mkono akaniambia, mwanangu, pokea uponyaji. Kwa sababu ya ile mawazo, nataka maisha yangu yabadilike. Nikaanguka chini. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, na hapo nilikuwa nimevaa nguo ambazo ni za aibu. Bwana Yesu asifiwe. Nilipotoka hapo, najua nilipata nafungwa vitambaa mpaka nikajiuliza what happened. Bwana Yesu asifiwe. Kuangalia nilikuwa nimevaa mavazi ambayo si heshima, mpaka nikajiuliza, si ningelijua tu aniekelee mkono nisianguke. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka nikajiuliza, kwani hapo niko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Nilijiangusha kwa sababu kuna shida nimepitia, nataka iondoke. Hiyo shida haikutoka. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni sadaka nilitoa. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nikienda kanisani sikukuwa natoa 50 bob. 50 bob nilikuwa naiangalia hivi natetemeka, kwa sababu nilikuwa naona ni pesa kubwa kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naenda nafanya coins. Bwana Yesu asifiwe. Na tafuta kama ni 20 na 10. Hiyo ni 50. Inabidi nitoe 20, ile 30 bob na baki nayo. Bwana Yesu asifiwe. Ama sometimes nimetoka kwa nyumba yangu, nimekula, nimekunywa chai, nimekula mandazi 5. Bwana Yesu asifiwe. Hapo nimeenda blow dry. Nimefanya blow dry ya 100. Hapo mandazi nimekula ya 50. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ukiweka na maziwa ni almost 65, 65. Bwana Yesu asifiwe. Nikikuja kanisani nimebeba ile 50 bob. Sasa nakuja kumtolea Mungu. Tena kitu inaniambia, si ufanye aje? Si at least ufanye hii pesa ikuwe coins ndio utoe. Unajua naenda mahali kuna duka, mahali mtu anioni. Bwana Yesu asifiwe. Si kuna wengine wananijua. Naenda nafanya coins hapo. Nikikuja wakati wa sadaka, hapo nimeshiba. Nimekuja ile 20 bob. Na hapo nimeshiba sawa sawa. Nasema wakati pastor anaimba, toa ndugu, toa sadaka, toa kile ambacho uko nacho. Mwanadada mrembo, umechana nywele, umeumbika, uko sawa. Niko na ile 20 bob na siaibiki. Bwana Yesu asifiwe. Na naambia Mungu, leo nimekuja mbele zako, nionekanie kwa ndoa yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo nilikuwa napigwa makofi sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo niko na 20 bob, naenda kumtolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakati nilipoendelea kutoa ile 20 bob, maisha hayakubadilika. Nikirudi kwa nyumba, nikishakanyaga kwa madhabahu, nakula ile makofi sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Nimegundua siri ya madhabahu ama kumtolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nilipogundua, sai mambo yamebadilika. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe ndugu yangu, dada yangu, ukiwa unataka maisha yako yabadilike, jaribu kuinua viwango vyako vya kumtolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yako yatabadilika. Iwe ni magonjwa yamekusumbua, pasipoongeleshwa na mchungaji, kupitia ile sacrifice maisha yako yatapona kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Iwe ni magonjwa yatapona. Kuna kipindi nilikuwa najiuliza maswali mengi. Naambia Mungu, Yesu, nilikuwa natamani niolewe na mume ambaye ako na pesa, nifanye harusi ambayo ni ya kifahari. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, wakati mume wangu aliponichumbia, kumwangalia hata kiatu yenye amevaa ilikuwa ni smart, lakini kumbuka hii kiatu alikuwa ameomba, si yake. Alikuwa ameomba hiyo kiatu, alikuwa ameomba suti ambayo ilikuwa mix and match. Bwana Yesu asifiwe. Na huwezi shikanisha. Alikuwa anaomba marafiki zake, anakuja kunichumbia. Mimi nafikiria mwanaume ile suti ni yake, kiatu ni yake. Sikia. Kiliumana hapo. Bwana Yesu asifiwe. Alinichumbia mara ya kwanza, mara ya pili amevaa ile suti. Kumbe anaenda anaitisha. Anakuja ananichumbia nayo, tena anarudisha mwenyewe. Kiatu ameitisha. Bwana Yesu asifiwe. Mwanaume tukaendelea hiyo uhusiano. Kufika kwake akaniambia sasa imefika kipindi nataka kukuoa. Si mwanadada, nikaitika. Nikamwambia ni sawa. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi ukiangalia nimeenda nimetafuta kale ka mini skirt, nimetafuta ka open. Ujua hapo hata mimi niliitisha sister yangu nikavaa. Hata kama initoshe ilibidi niingize nione kama itanitoshea. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi msichana nikafanya nini? Nikatokea. Akaniambia sasa mahali imefika, tumechumbiana kwa muda mrefu, nataka nikuoe. Nikamwambia mume wangu, haina shida, nioe. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia mimi ninaishi Nairobi. Bwana Yesu asifiwe. Bila aliniambia naishi Nairobi, akaniambia nataka tuende na wewe. Nikamwambia mume wangu haina shida, wacha tuende. Kufika ndugu alinileta nyumba ya mabati. Na mimi huwa Nairobi nasema kila mahali huwa kumesimentiwa, hakuna matope, kila mahali ni starehe. Kufika kwa nyumba niliona vituko, niliona sarakasi. Nikaenda kuangalia ile suti mume alikuwa amevaa, yenye ananichumbia nayo iko wapi? Mpaka nikabidi nimuulize mume wangu, ile nguo ulikuwa unanichumbia nayo iko wapi? Akaniambia hapana mke wangu, nimeiosha hapo, niliosha hapo nje nikaanika. Kwenda kuangalia ni kama mtu alichukua. Na nikamuuliza ukweli, hii nguo ilikuwa yako? Akaniambia ilikuwa yangu. Unajua hii ploti tuna hizi, kuna wezi. Nikamwambia mume wangu, na vile ulikuwa ninaona umeng'ara, mbona? Bwana Yesu asifiwe. Mume wangu aliponiambia hivyo, sikuwaza mengi sana, nikamwambia ni sawa. Kuangalia huyu mwanaume ana hata mattress ya kulalia, alikuwa na gunia anaingiza miguu ndani. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi ananiambia chukua hii, kuna hii gunia kubwa inabeba mahindi ni kama almost sijui ni 30, mikebe 30 hapo, anaingiza ndani. Bwana Yesu asifiwe. Harusi yenye tulifanya yenyewe ni shida. Maua tulipewa imekauka. Yeye mwenyewe ajui kununua pete. Bwana Yesu asifiwe. Alienda akabeba pete kubwa. Hata wakati wa harusi ajui mahali pete inawekwa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi sikusoma sana, lakini pete nao nilikuwa najua mahali inawekwa. Nikamwambia pastor, huwa pete inawekwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nilipomwambia hivyo, hata yeye alifurahia. Lakini kuangalia hiyo harusi yetu ilikuwa ni ya shida. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni nguo, hatukuwa na nguo ya harusi, tuliitisha. Yaani hatukuwa na nguo ya Zenye tunavaanga kwenda kanisa. Na ujue hiyo nguo ni ile moja tu uko nayo, unafinya vizuri, unatafuta mahali kuna mti. Unashika mti kama hivi. Unashika hivi alafu unaisunguza hivi tu mpaka uhakikishe ile nguo imekauka uvae mbele za watu. Harusi yetu hata hakukuwa na watu. Bwana Yesu asifiwe. Ni washirika tu walikuwa wachache na watoto ndio walikuwa wengi. Kupitia hiyo hali sikumwacha mume wangu. Niliendelea kumtafuta Mungu. Hata sikukuwa nimeokoka ile sana, lakini nilikuwa najua ipo siku Mungu atabadilisha maisha yetu. Hata nisipomuona mchungaji, najua maisha yangu yatabadilika. Hata nikienda katika yale madhabahu, nisipoona mchungaji, hata asiponiekelea mkono, najua kuna kitu nitapokea kutoka mahali hapo. Na wewe ukiwa na imani, ukiwa umekanyaga mahali hapa, kuna jambo Mungu ataenda kutenda katika maisha yako. Kuna wengine wametafuta watoto kwa muda mrefu, lakini kuna Yesu juu mbinguni. Kama ni mtoto umetafuta kwa muda mrefu, Bwana Yesu asifiwe. Iwe ni mchawi amefunga maisha yako, iwe ulienda kwa waganga ukatanjwa, sikia, ukiwa unaamini Mungu, ukiwa umekanyaga mahali hapa, hayo madawa yao yataisha nguvu kwa jina la Yesu. Kama ni mtoto utapokea kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Niliambia Mungu, no matter what, hata kama sijasoma, kuna mahali Mungu ananichukua. Jana tulienda semina. Bwana Yesu asifiwe. Ilibidi nitafute mtu ambaye anajua kuongea Kizungu akae karibu na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Ni watoto tu wengi, ni watoto wangu hapa. Nikaambia Mungu, hapa naona kuna wasomi wanajua Kizungu sawa sawa, lakini nikaambia Mungu, mimi najua nimesoma zaidi kuwaliko, kwa sababu kuna neema umenipea zaidi, na nikiamua kunyenyekea kuna kitu nitapata. Haijalishi watu wameongea mangapi, haujasoma, Mungu atakuinua viwango vingine mpaka watauliza ulienda wapi ukafanikiwa. Waambie nilipata Yesu alibadilisha maisha yangu. Ndio maana sasa hivi siwezi aibika. Bwana Yesu asifiwe. Ile lugha yangu ndio nitaongea. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna jambo linamshinda Mungu ikiwa unaamini. Niling'ang'ana kwa njia zote maisha yangu yabadilike, ama maisha ya familia yangu yaweze kubadilika. Haikuwezekana. Lakini wakati nilipoamua, nikajua siri ya madhabahu na kumtolea Mungu pasipo hata kumwona mchungaji, niliona maisha yangu yameanza kubadilika tu pole pole. Na wewe amini Mungu, hata kama ukiwa umekalia katika hiyo kiti, maisha yako yatabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kuwa majirani wamecheka, unaenda kanisa hawajaiona mume wako akibadilika, ama mume wako ataanza kukunywa pombe, ama mke wako atabadilika. Sikia nikwambie, kuna Mungu juu mbinguni. Ikiwa amebadilisha ndoa yangu, na yako tu itabadilika. Najua kuna wengine wanasema pastor ongea, lakini ujue vile nachapa makofi, ujue vile nimeng'olewa meno mbili kwa mdomo mpaka sina sura, mpaka mwingine amechapwa kwa uso mpaka amefura, mpaka anaenda kujaribu kutafuta makeup imeshindikana. Sikia nikwambie, kuna Mungu juu mbinguni, atabadilisha hiyo ndoa yako na itapona kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Mimi yangu imepona na ninafurahia. Bwana Yesu asifiwe. Katika huduma kuna kuanga challenges, kuna kuanga na changamoto mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Kama tuseme intercessors, inaweza kuwa umesimama katika madhabahu, kuna ubiri. Unajua kuna mwingine anaweza toka kando akwambie dada fulani, unajua leo umehubiri lakini hakuna kitu umehubiri. Sikia nikwambie, wanaweza sema hivyo lakini hawawezi jua ni neema gani Mungu ameweka ndani yako. Hata ukiimba na sauti kama ya punda, don't worry about it. There is God in heaven. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna jambo linamshinda Mungu. What God can do, no man can do. Bwana Yesu asifiwe. Kuna Mungu juu mbinguni anayeweza yote. Bwana Yesu asifiwe. Niliambia pastor, If you like it or not, nitaenda training. Bwana Yesu asifiwe. Hata nisipoenda training, wewe mwenyewe ni mwalimu wangu, utanifunza Kizungu. Kama wengine wanajua kufafanua Biblia kwa imani, nitajua tu. Siendi mahali popote, wewe ndio mwalimu wangu. Ikiwa nilikufundisha wakati tulikuwa tunapitia changamoto, sikia, mimi nilikuwa mwalimu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo nilimfundisha, saa hii at least amekomaa kwa huduma. Mimi nilikuwa mwalimu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mpaka ilikuwa inafika najifanya niko mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ni wakati mvua imenyesha. Namwambia pastor, hata kama uko kanisani, unajua hapo sikukuwa nimeingia kwa wokovu sana. Namwambia pastor, mume wangu hata vile ulitoka kutoka asubuhi, saa hii nasikia vile mvua imenyesha, nasikia kuna kabaridi kameniingia kwa mwili. Sikia, ni ile roho ya shosho ilikuwa imeniingia, kwa sababu shosho alikuwa ananibembeleza kama ni mandazi napata. Kuingia kwa ndani nikafikiria ni hivi, nikapata kinaumana. Namwambia mume wangu, sasa nasikia baridi imeniingia kwa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alikuwa ananipenda. Mwanaume alikuwa anahakikisha, ambaye ni mtumishi wa Mungu saa hii, anahakikisha ni mume wangu, anahakikisha asikie ni nini namwambia. Lakini hapo nilikuwa mjeuri, lakini yeye hakukuwa anaangalia ile unyonge wangu ama udhaifu wangu. Aliendelea kunivumilia. Akisikia hivyo anakimbia mara moja, mpaka inabidi aniguze kwa kichwa. Ananiuliza, mke wangu, leo unasikiaje? Namwambia mume wangu, hata vile umetoka hivi, yaani nasikia ni kama ni baridi imeniingia, lakini vile umeingia hivi umeniguza, nimesikia vizuri mpaka ndani ya roho. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka nikasema Mungu, ikafika mahali nikaanza kurewind mimi mwenyewe, nikaona ninamkosea huyu mtumishi wa Mungu, hakika ananipenda. Nikaamua tu kubadilika mimi mwenyewe, akiendelea kuniombea. Nilikuwa na sarakasi, kuna wengi wananijua, lakini sikia ile neema ambayo Mungu ameweka ndani yangu, kuna wengine hawataona, lakini hapo mbele sisi tunajipiga kifua. Ikiwa nitanyenyekea, Mungu yuko juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe sikia, ukiwa uko mahali hapa, endelea tu kunyenyekea. Kuna jambo Mungu atatenda katika maisha yako. Kuna huduma ambayo Mungu ameweka ndani yako. Inaweza kuwa kuna changamoto unapitia mpaka unasema ni heri niache uokovu nirudi nyuma. Usiache uokovu, kwa sababu ukigonjeka katika kitanda, ukiachia tuseme ni mtu kanisa, ule mtu atakuja kutoa kutoka kwa kitanda yako mahali umelala. Ni Mungu tu atakuhurumia na atakuponya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio na mimi nikasema nimeamua saa hii nimtumikie Mungu. Sitamani kufa mapema. Nina miaka ya kuishi. Na wewe ukiwa umekanyaga mahali hapa, sema uko na miaka ya kuishi katika hii dunia. Haukufi mapema. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha inaweza kuwa kuna changamoto. Kukula ni shida, kuvaa ni shida, hata kujionyesha mbele ya watu eti wewe umeparara, unapitia shida, eti ni mume anakutesa, alafu wewe ni mwanadada ama mwanaume umetoka umeparara, hata ile kinyasa ya ndani mwanaume amevaa hajawahi osha wiki mbili. Sikia hiyo stress ondoa. Bwana Yesu asifiwe. Endelea, acha Roho wa Mungu aingie ndani yako ukiwa umekanyaga mahali hapa, mawazo yako yaweze kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Changes ziwe katika maisha yako. Acha kujihurumia. Ama mwanadada unajihurumia, eti mbona nipitie hii shida, wazazi wangu walipitia na mimi napitia. Acha kufikiria sana ama kuwaza. Kuna Mungu juu mbinguni anayejibu maombi ya kila mmoja. Ikiwa kwangu amejibu, Bwana Yesu asifiwe, sitamwacha huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mtu anaona naanguka, ndio ninainuka zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Na kuwa na ile wivu takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme eti jirani yangu amenileta leo kanisa, ameanza kunikwasa, ameanza kunisengenya, alafu nasema nimemwachia hiyo kanisa.
Ni wewe hujui kitu unafanya. Wewe endelea kuenda kanisa kwa sababu unajua ni nini unatafuta. Bwana Yesu asifiwe. Sikia nikwambie, iwe ni mchawi amepanga kifo katika maisha yako ama kwa watoto wako ama kwa familia yako, hautakufa kwa jina la Yesu. Utaishi. Kuna Mungu juu mbinguni. Kuna wengi walikuwa wanatamani waone kuanguka kwetu, lakini leo hii, Bwana Yesu asifiwe, huwa tunaenda na mchungaji na personal car. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu hawezi notice eti si yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na niliambia mchungaji hivi, hatuwezi nunua gari na nyumba ya Mungu ikiwa imechakaa. Bwana Yesu asifiwe. Eti mchungaji unatembelea gari na ukiangalia nyumba ya Mungu imechakaa, nyumba ya Mungu kunanyesha ndani. Nikamwambia baba, sikia nikwambie, tuendelee kumtafuta Mungu. Tukijenga nyumba ya Bwana ionekane very smart. Kama ni gari tutatembelea kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia pastor, mimi sitalalamika. Kuna siku hapa hata nimembeba. Bwana Yesu asifiwe. Unajua yeye ni mwepesi. Nikimshika hivi mara moja narusha kwa mgongo. Tushaenda. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaona kuna mwingine anaendelea kukonda, mwingine anaendelea kuongeza kilo. Nikamwambia baba, usijali. Sasa hii maji utaogelea hapa kwenu utaweza? Nikamwambia sikia bwana, ongoja tu. Unajua hata siku wapi kiti? Yaani kuna kiti hapo. Example. I'm giving example. Hiyo ni Kizungu. Clap for me. Unajua hata sikuangalia watu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine walikuwa hapo walicheka. Nilimwambia pastor, simama hapa. Nikamwambia wacha uone, leta mkono. Nikaeka hivi mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia pastor, haya tufanye nini? Twende. Bwana Yesu asifiwe. Sikia. Mpaka nikajiuliza, kwani ningetupa ndoa nzuri kama hii